Karibu tena SeNkoLink. Leo tunakuja kuletea update ya mfumo wetu wa matokeo kwa shule za sekondari ambao unajumuisha kuanzia form 1 mpaka form 4. Tulitoa mfumo wa kwanza ambao ulikuwa na form 1 na form 4, lakini kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa havipo. Sasa hivi katika huu mfumo tumeongeza na umekuwa more powerful. Kwa tutakuja tutaufungua ili tuone the way vitu gani ambavyo vimeongezeka. Kwa hiyo mfumo wetu si hapa, tutaufungua hapo, tutausubiria, utafunguka tu haraka haraka, inategemea na kompyuta yako. Utafunguka kama hivi. Hapa ndo dashboard yetu, yani home. Ukishafunguka mpaka hapa, cha kwanza unaweza ukaja ukasoma maelekezo, ukasoma maelekezo hayo kama yalivyo yanavyoonekana, lakini mimi nitakuja nitaelekeza moja kwa moja hapa. Kwa cha kwanza hapa tunakuja kwenye setting hapa. Hapa kwenye setting unakuta labda shule nyingine wao A haianzii 75, lesa labda inaanzia 85. Kwa hapa unaweza ukabadilisha chochote unachotaka hapa. Labda hivi utaki iseme labda feli inaridhisha vizuri, vizuri sana, bora sana, labda utakaanze bora sana, bora, vizuri sana, au labda wastani. Ni wewe tu wewe mwenyewe unaoweza kutengeneza hapa. Mimi nimeweka kama hivi, lakini wewe mwenyewe unaweza ukabadilisha ukaweka labda hapa vizuri sana, vizuri, wastani na ridhisha. Kwa hiyo sasa mfano hapa sisi tuweke vizuri sana, vizuri, vizuri sana. Hapa tuweke vizuri tu, hapa tuweke wastani, wastani. Kwa hapo unaweza ukabadilisha. Ukibadilisha hapa, hapo sehemu nyingine napo itabadilika na madaraja na hizi alama. Kwa mfano labda A shule kwako labda inaanza 85, kwa hapo utaweka 85. Yaani alopata 85 imsomee A. Mfano ngoja tu change hapa afu tutarudisha. Kwa hivi A inaanzia hivyo, lakini labda lesi labda B bwana, kwangu mimi B ianzie 75, alafu kwa nyingine ziwe kama hivyo hivyo zilivyo. Mfano lakini hizi hapa ni nani? Ni GPA. Hizi GPA. Hapa kwenye masomo sasa ndo pa muhimu. Hapo inabidi uweke masomo kulingana na wewe kidato husika kina masomo mangapi. Mimi hapa nimeweka tu mifano hiyo. Wewe utaweka jina la somo huku, alafu pia utaandika nini? Utaandika initial yake, yani jina la somo, initial yake. Initial unaweza ukaandika fupi, au initial unaweza ukaandika jina la somo ila ukalifupisha. Unaona? Unaweza ukalifupisha. Kwa hiyo mimi nimeandika hapa, lesa labda hapa niongeze lesa labda agric nini tuseme niongeze EDK hapa. Hapa ni EDK ISS ISS. Kwa mfumo mara kwanza ulikuwa hauna uwezo wa anayetumia kubadilisha masomo kulingana na vidato, lakini sasa hivi mfumo huu anayetumia wenyewe ndo anaweza akabadilisha masomo na vyote humo ndani anavyovitaka kubadilisha, yeye anaweza kubadilisha hapa kwenye nini, hapa kwenye hii setting. Baada ya hapo narudi zako home, unaenda unasajili shule. Hapa unasajili shule. Hapa hivi utaandika tu aina ya mtihani, usiandike kidato. Hapa hivi utaandika shule, hapo utaandika halmashauri ilipo, jina la shule, hapo utaandika ni aina gani ya mtihani, lakini vidato usiandike. Mawasiliano labda ya mtaaluma, nataka kusema labda mawasiliano na mkuu wa shule, utaweka hapa mawasiliano yake, tarehe ya kufunga kufungua shule, jina la mkuu wa shule, kidato. Kidato hakina umuhimu. Hiki kidato hakina umuhimu, acha tu usikiandike. Hapa hivi mwaka, idadi ya wanafunzi pia.
Haina umuhimu, usiandike. Utakuja hapa kwenye muhuri, mpaka muhuri muhula, utaweka hapo muhula. Maagizo, kama unataka maagizo yoyote unaweza ukayaandika hapa. Baada ya hapo sasa unarudi home. Ukisharudi home, unakuja sasa hapa kuchagua kidato ili kuingiza matokeo yako. Kwa ukichagua form 1 nilikuwa nishaweka hapo. Kwa hapo utaandika namba, serial number hizi. Hizi serial number ni za muhimu sana kwa sababu hizi zinakuja kugenerate report. Kama mwanafunzi hujamwandikia serial number, ni namba 1 2 3 4 5 ngapi zile hujamwandikia, basi ripoti yake haitotoka. Hapo utaandika namba ya simu. Namba ya simu utaanza lese labda 7 9 89 62 30 hiyo labda hiyo 56. Ile sifuri itajiandika yenyewe. Hapo utaandika candidate number. Candidate number kama labda umeshatengeneza candidate number, unaweza ukaanza ukaziandika hapa, maana hizi ndio zitakuja katika printing layout. Jina la mwanafunzi utaandika jinsi yake, hapo utaweka masomo. Somo ambalo hasomi utaliacha. Kwa mfano labda history hasomi. Kwa mfano labda bookkeeping tutajua form 1 hakuna. Form 1 ipo, bookkeeping commerce ndo hamna. Bookkeeping form 1 ipo. Huyo hapa anasoma bookkeeping, anasoma lesi, anasoma na history, anasoma na geography anasoma wote, Kiswahili balikike marks nyingi, English, physics hasomi, biology hasomi, maths anasoma wote, haya business study wanasoma wote, na historia Tanzania na maadili wanasoma wote. Haya, lile Bible ipo kule, hiyo hapo. Kwa hapa upande huu ni mtaaluma ndo atahusika na kuandika majina ya wanafunzi na marks zao, atajaza hapa, au atatengeneza mkeka huko, atakuja ataukopi, ataupaste hapa. Lakini jinsia ni M kwa mwanaume na F kwa mwanamke. Hilo ni la muhimu sana la kuzingatia. Baada ya kushamaliza kujaza hapo, labda ataenda form 2 hivyo hivyo atajaza, tena form 3 hivyo hivyo atajaza, tena form 4 hivyo hivyo atajaza. Baada ya hapo sasa anaweza baada ya hapo kusajili wanafunzi tena labda kwenye printing view. Kwenye printing view kwa hapa juu kuna sehemu imeandikwa weka logo. Sasa hapa logo unaweza ukaweka logo ya halmashauri yako, utaichagua tu kama umedownload huko, lakini vizuri ulimove ile background. Mfano labda mimi hapa ngoja nichague hii. Kwa ukichagua ile logo itakaa hapa ya halmashauri na huku logo ya shule. Sasa ndio logo ya shule, chagua logo ya shule itakaa hapa. Sasa kwenye printing hapa itakaa index number, jina la mwanafunzi, jinsia, aggregate yake and division, atapata point na division. Hapa itaonyesha average na itaonyesha imekuwa ngapi. Sasa kwenye masomo itaonyesha somo, marks aliyopata na grade yake, masomo yote ambayo huyo mwanafunzi ameyafanya. Hiyo ndio tuja tu kiboresho cha kwanza tulichokiboresha. Na hapa utasave kulingana na wanafunzi ambao wewe unao. Hii ina uwezo wa kubeba wanafunzi kama 500 na kitu hivi. Kwa mfano labda hawa labda umejaza mpaka 100. Mfano labda tuassume labda sisi tumejaza mpaka labda kwenye 50 huko, utabeba zako mpaka hapa let's say mpaka 25. Kwa hapo utahide tu, utahide. Kwa matokeo yako yatabaki haya hapa tu. Hapo utasave tu kawaida na size ya karatasi kila kitu kisha setiwa automatic. Kwa hapo utasave tu let's say labda utasema matokeo labda form 1 midterm let's say labda Agosti let's say labda 2025. Haya, kwa mimi hapa nitaweka niyafungue kabisa ili tuyaone yanavyoonekana. Na hata pia hata usipoweka logo zile button hazitoweza kuonekana. Hazitoweza kuonekana. Usije ukasema sasa kwa mfano kama sijaweka logo pale, je, button zitaonekana au hazionekani? Kweli kwamba button hazitoonekana. Kidogo inachelewa sababu mimi nafunguliaga Chrome hizi.
PDF. Haya, kwa matokeo yetu yataonekana kama hivi unavyoyaona. Ukiprinti yanatokea tu vizuri kwenye karatasi, lakini haya ndio matokeo yetu. Kwa hiyo hapo pale itakuwa inaonyesha absent, maana yake kama mwanafunzi umemsajili alafu hujamjazia masomo itamsomea kama absent, lakini kama umejaza labda somo moja au somo mbili itamsomea incomplete. Kwa hiyo tuna division 1, division 2, division 3, division 0, absent na incomplete. Haya utabandikia tu wanafunzi waweze kuona, na hapa utakuta imechukua tu wanafunzi wale ambao sisi tumefanyaje, tume select pale. Haya, baada ya hapo unarudi zako home, au hapo unaweza unachagua vidato. Kama ushajaza vidato vyote, hapo unachagua tu form 1, unachagua form 2, unachagua form 3, unachagua form 4, unachagua mpaka mwisho. Baada hapo unarudi home. Ukishamaliza kusave unarudi home. Unakuja sasa kwenye nini? Kwenye ripoti. Kwenye ripoti pia hapa unaweza unaweka logo labda ya halmashauri yako au logo ya bibi na bwana. Sasa hivi ngoja nichague hapa, chague labda logo hii, afu hapa ngoja chague logo ya shule kosa specific point of range. Haya, mfano labda hii kosa specify value not. Haya, naona kama inanikatalia hapa, ngoja tuweke bibi na bwana tuweke. Haya, ngoja tutakuja tutaangalia tatizo ni nini hapa. Na hapa ndio lock caps lock. Haya, kwa sababu mbona ukilock inabidi iruhusu pale button iweze kubonyezeka. Sasa hapa ilikuwa inabidi nikilock niichague hapa, alafu ndo niweke hii lock hapa kwamba hizi button hapa zifanye kazi. Naweka lock ili mtu bahati mbaya asije ukawa amefuta formula alafu unateseka baadaye. Kwa hapa sasa hivi inakubali tu, haina shida. Na hapo unaweza ukabadilisha. Unaweza kubadilisha, mfano hapo wewe niweke bibi na bwana hapa. Hapo bibi na bwana amekaa hapo, ukiona hiyo uitaki unaweza ukaibadilisha. Unaweza ukaibadilisha. Na hii hapa kasema hapa nataka niweke logo ya shule, bahati mbaya labda uliweka logo ambayo sio ya shule, mfano labda tuweke ya NECTA hapa. Utaweka ukubwa wowote, lakini size yake itakuwa sawa sawa na ile size ya button. Sasa hapa ndo sehemu ambapo tuna nani, tunachakata ripoti za wanafunzi. Sasa pale sisi tulijaza ripoti ya form 1. Kwa hiyo hapo utachagua form 1. Hapo mwanafunzi kulikuwa na wanafunzi wawili. Wanafunzi wawili, ila mmoja ndio maana nilisema kwamba kama hujamwandikia serial number anakuwa asomi huko, avutwi huko. Watu rudi form 1, huyu hapa tumjazie hapa serial number 2. Kwa tukimjazia serial number 2, ukija hapo kwenye ripoti sasa tukipeleka hapa juu tunamkuta yule pale, lakini yeye hajajaziwa yote. Na masomo yatakaa masomo ambayo umeyasajili, na mfumo unaiba masomo 17. Kwa mfano kama hujamjazia hata somo moja, kwa masomo yake yatakuwa tu yapo hivi kawaida. Sasa kwa kuwa mara yako ya kwanza unatumia huu mfumo, uta create folder. Hapo utabonyeza, atakwambia creating folder successful. Maana yake ni nini? Hapo ukichagua kidato chochote, ukitengeneza ripoti zake itaenda kukaa kwenye folder na zikimaliza itafunguka. Mfano tuangalie za form 1. Lakini nimewahi hapo kitu, lakini sio mbaya. Kwa hiyo utatengeneza hizo mbili, itamaliza itakwambia tayari, alafu itafunguka. Kwa hiyo nje itakuwepo jina la mhusika, alafu ndani itakuwepo matokeo yake. Kwa hiyo ukifungua matokeo yake, ripoti yake itakuwa kama hivi, logo zile pale, jina lake lile pale, jinsia, alikuwa ngapi, wastani wake hivyo kama maagizo, tarehe inafungwa lini, jina la mwalimu. Sasa pia hapa unaweza ukaweka muhuri wa shule kwa tufute hizi. Pia hapo unaweza ukaweka hii nimeifungua hapa kwa nikate. Pia unaweza ukaweka muhuri wa shule na sahihi ya mkuu wa shule hapa chini hapa. Hapa muhuri Kwa mfano muhuri unaopiga picha, una remove background, unaweka hapa. Sasa hapa mimi sina muhuri, lakini kwa nitaweka hii WhatsApp tu hapa. Nitafuta ile ambayo nime remove background ili nachokisema kile kielezeke vizuri. Sina. Haya. Kwa tu tuweke hii, haina shida, kwa tunajifunza. Kwa muhuri utakaa hapa, hapo utaweka sahihi. Sahihi ile sasa labda ya mkuu wa shule naiweka, mfano hiyo naiweka hapa. Kwa hiyo itakaa saizi sawa sawa na kale ka picha kanani ka button hicho. Kwa hapo ukija ukisave hizi ripoti sasa, ukishachagua darasa lako let's labda form 1, ku create folder una create mara moja tu. Ila ripoti ndio utachagua kulingana na kidato. Kwa form 1 ukiklik hapo ukifungua, ukitengeneza zile mbili itafunguka ile folder ambayo ina form 1 hii hapa. Kwa maana yake itakaa kwenye local disk C kwenye users public, nimeandika file folder, nimeandika SeNkoLink report, alafu hapa itafungua tena sub folder moja la form 1. Sasa mfano tumwangalie huyu. Tukimwangalia huyu Isiaka ambaye ni mimi mwenyewe, itakuwa tarehe zake, taarifa zake zitakuwa kama hivyo. Kwa pale kidato vitachange kulingana naye unavyochagua pale. Muhula tutajaza kule kwenye usajili shule na mwaka. Vingine vyote vitagenerate automatically kabisa. Kwa unaona muhuri sahihi hapa, muhuri wetu huu hapa. Kwa hapo tu una print, unampa wanafunzi. Maagizo hapo, maagizo hamna chochote kwa sababu sisi hatukuandika kitu chochote. Sasa leo ngoja tumfungue na huyu wa pili, huyu ambaye hatukumjazia kitu chochote, tumuone je, yeye ana nini? Kwa huyu tukimfungulia hapa, anaitwa Aisha Juma Kambona, huyu classmate. Haya, ripoti yake ni hiyo hapo, inaonekana haina kitu chochote, hata pale juu ni absent ni nani. Lakini kingine kuna ripoti, kuna huu upande wa tabia hapa. Sasa upande wa tabia huu ni hivyo set, ni kwamba nisimchoshe anayeandaa. Utakuja hapo kwenye kujaza tabia hapa, utajaza tabia zote unavyotaka yeye ujaze, labda kama hivyo mimi BB AA, kwa labda utaskopi, utakuwa labda una space huku chini, utaspace labda mpaka wanafunzi wako, unajua labda form 4 labda kuna wanafunzi 500, kwa hiyo utaweka mpaka 500. Kwa hiyo maana yake ni nini? Huku wewe utakuwa usikinapo tena, ukishajaza mara moja tu. Ukiwa hapa kwenye ripoti, ukamchagua ukachagua kidato, basi iko kidato ndo kitaenda kukaa kule kwenye nani, kitaenda kukaa kule kwenye zile tabia. Kwa hiyo zitajichukua zile tabia zitajileta huku zenyewe. Kwa hiyo unajaza tu mara moja, unajaza kote ili usiendelee kusumbuka. Haya, baada ya hapo tunarudi home. Tusharudi home, tushaangalia tabia, tushaangalia printing view na kuna sehemu ya summary. Sasa kwenye sehemu ya summary, summary hii ina vitu vingi tumeviongeza. Kwanza hapa juu itakuwa na masomo yote 17 au masomo ambayo utajaza. Itakuwa inachambua A, B, C, D mpaka F ya somo moja moja moja. Itaonyesha maximum max, yani max kubwa, na minimum max, max ndogo. Itaonyesha total, itakalculate class GPA, itakalculate subject GPA, subject grade, itaweka subject remarks na itachambua position. Sasa position kidogo tumeiwekea advance hapo kidogo, maneno yanaonekana madogo, lakini tutajitahidi tu kuangalia. Mfano hapa itakuonyesha hapo kwa kwamba max C tunazo ni hizo hizo, itakuwa itaonyesha kubwa na ndogo hizo hizo, itaonyesha maximum hiyo hiyo, minimum hiyo hiyo, lakini wanafunzi wakiwa wengi itachambua. Sasa hapo unaona ni kwamba hizi GPA kuna sehemu zinakuwa zinafanana, lakini position haijajirudia. Kwa nini? Tumeseti kwamba kama sehemu kuna position, yani kama somo moja yamegongana mawili ambayo yana GPA sawa, basi ile somo la kwanza litakuwa la kwanza, alafu lingine litakuwa la pili na kuendelea. Kwa mfano hili ni la kwanza kwa sababu ina GPA ya moja, lakini hili ina GPA ya tatu mbili mbili. Kwa kuwa hili ndo litaanza, hili ndo limeanza, basi itakuwa la pili, alafu hili litakuwa la tatu. Halikadhalika kwa hili na hili na hili, hili limekuwa la nne, hili limekuwa la tano, hili limekuwa la sita.
Katika tu mpangilio wa hizo GPA. Kwa kama unachokiboresha na kingine tumetengeneza grade zake na pia tumeweka remarks katika hayo masomo. Haya, hapo utasave tu kawaida, utachagua darasa lako, utasave kawaida tu. Kisha save utaangalia, utaprint, maisha mengine yanaendelea, au unaweza ukaprint tu hapa hapa, inakuwa ipo na vipimo sawa. Hapa unaona tu vibaya vibaya imekatika, lakini yenyewe ipo na vipimo sawa. Kwa hapa juu ni wewe sasa kuchagua nini? Kuchagua darasa hapa. Sema hapa inaonekana madogo madogo. Hata ikisema hapa nikuze hapa sasa kama ataonekana. Lakini hapo unachagua form 2, hiyo hii form 3, ukija form 4. Hapo juu yenyewe itakuwa inajiandika tu kwamba form 4 result summary. Masomo ya form 4 haya hapa. Kwa na hapa yatakuja masomo kulingana na masomo, tuchague masomo ya kidato husika. Mfano hapa atakuja hayo hapo ya kidato husika. Kienda tena kwa form 2 atakuja kidato husika, ukienda kwa form 6 atakuja kidato husika. Hapo tunasema katika sehemu ya nini? Ya summary. Ukishaangalia summary, tabia hiyo. Sasa hapo kuja katika best 10 and the last 10. Sasa kwa kuwa tuna mwanafunzi mmoja tu ambaye yeye ndo amenini, hapa chini hawezi kujirudia. Kwa hapa itakuonyesha wanafunzi 10 bora na 10 dhaifu. Na hapa pia utakuwa unachagua kidato. Chagua form 1, form 2, au wengine hatujajaza. Kwa hiyo hapo tu utasave kawaida. Na hapo size ishajitengeneza. Kwa labda utaandika labda form 1, form 1, form 1 hapa last and the best 10 hapa.
Control nini?
Utaandika 2025.
Control X, control nini?
Kwa hapo utasave. Save hapa, utaprint tu. Itakuwa size safi kabisa, inaonekana vizuri. Na print zako unabandikia vijana. Tena kuna page moja imeongezeka, utaifix hapo. Haya. Baada ya hapo hapa sasa hivi ipo fresh hapo. Ukisema hapa naweza tukaicheck tukaiangalia hii hapa. Hapa tukairuhusu kwa kuwa tulisave mara ya kwanza. Kwa sasa hivi tuki preview inakuwa ipo murwa kabisa. Hii hapo page yako moja unabandikia watoto kipindi unafanya analysis inakuwa vizuri. Haya. Kwa hapo utachagua labda form ngapi, form ngapi, form 4 utaprint hivi. Baada ya hapo tutakuja sasa upande wa SMS. Upande wa SMS hapo unaona kuna mwanafunzi wa kwanza amewekea tu kwamba shule ya sekondari, hapo utaedit hapa jina shule ya sekondari. Mfano labda utaedit labda Nyumbu, mfano hii Nyumbu shule yangu pendwa hii. Haya. Ukinemu hapo hapo utaacha nafasi na kote itabadilika. Shule ya sekondari hiyo mzazi wa italeta jina la mwanafunzi, namba yake ya simu kama tulivyoandika kule. Itafuta masomo yake, somo alilofanya, marks na grade yake, amekuwa ngapi kati ya wanafunzi wangapi, shule itafungwa lini na itafunguliwa lini. Hapa itatoa message, SMS zote itatengeneza. Kwa hiyo hiyo pa kubadilisha ni hapa kwenye tarehe, napo inabidi uje kuedit tarehe ya kufunga na ya kufunguliwa nini, ya kufunguliwa shule. Sasa hapo cha kufanya ni kuja kubadilisha kama hapo kwenye tarehe ilivyosema, ila hapo unachagua vidato pap pap pap. Sasa ukinunua mfumo utakupa programu ya kutuma SMS, na hapa hii unaweza ukaisave hii sheet itakuwa haina lock kota, utakuwa unao uwezo wa kuisave na kuitoa hapa na kuizalisha, yani unaweza ukaitengeneza copy au ukaisave kutokea hapa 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 ilipo ili kuituma. Kingine, baada ya kuangalia meseji zako vizuri, usisave na rudi zako home. Ukisharudi home hapa, nakuwa sasa mfumo wetu wa matokeo umekamilika. Hapa utakuwa unaonyesha sasa labda division 1 au division 2 kwa form 1 au kwa form 2. Hapa haijaja chochote kwa sababu hatukumwandika huyu hapa form 1. Tukija pale kwenye general summary, hii summary, alafu hapa tuna printing view. Kiingia hapo kwenye printing view, chagua hapa form 1 hapa, ndio yanatokea. Kwa hiyo kidato unachokichagua ndo kitakachotokea hapo. Sijaseti kwamba yenyewe ivute yote ya utakayojaza na utakuwepo hapo. Kwa shule nzima au kwa vidato vyote itaonyesha tu wanafunzi tu, namba ya wanafunzi basi. Lakini katika division hapa ukichagua kidato alafu labda umesave labda upo kidato cha kwanza, kwenda itakuonyesha hapo division zao na vitu vingine vingine. Asanteni sana, karibu. Mfumo unapatikana kwa bei nafuu sana. Asanteni sana. Pia kama unahitaji mafunzo ya Excel, mafunzo ya kutengeneza mifumo ya matokeo, kutengeneza mifumo ya Excel na mambo mengine, karibu inbox. Namba za simu hizo hapo, unaweza ukapiga ukatuma SMS au ukatafuta WhatsApp. Asanteni sana.